Basi asante sana, asante, asante sana ndugu zangu waungwana. Kiongozi wetu nani huyu? Kiongozi wetu mtata, mtata kabisa huyu. Namzungumzia Eugene Prigozhin, mtata. Mtata. Yaani mkombozi wetu sisi ambaye amenyoosha njia watu wengine wafuate. Amekuja Afrika kama kutuaga hivi, sababu alivyokuja Afrika amesema Afrika inatakiwa iwe huru kabisa. Amesema Afrika inatakiwa iwe huru kabisa. Lakini leo tunasikia taarifa kwamba mtata, mzee wa mpekeche mpekeche, mzee wa kazi kazi, sio mandazi, yani mukide mukide, mambo ya moto na dawa moto ni moto. Let the music play or let the music begin. Namzungumzia Eugene Prigozhin, billionaire huyu na mzalendo aliye hapa kuilinda Urusi, mzalendo aliye hapa kupambana na magharibi. Tunasikia kwamba hatupo naye tena, kwamba amepata ajali, amekufa kwenye ajali ya ndege. Taarifa hizi hazijathibitishwa bado, lakini taarifa hizi zinasikitisha sana, zinasikitisha sana kwa wazalendo wote waliokuwa wanaikubali Wagner. Wagner inapitia changamoto nyingi sana tangu pale ilipotangazwa maasi kwamba alikuwa na asi. Kumbe Prigozhin alikuwa wala hafanyi uasi wowote, isipokuwa alikuwa anapigania haki ya Wagner na changamoto ambazo zilikuwa zimetokea kati yake yeye Prigozhin basi na wizara ya ulinzi iliyoko chini ya mtaalamu Shoigu. Vita vina mambo mengi sana, kama nilivyowaambia siku moja, vita vina mambo mengi sana sana sana, na vita vina tabia ya kuondoka na watu. Sasa taarifa ni kwamba serikali ya Urusi haijathibitisha kama Prigozhin amekufa ama yupo hai, haijathibitisha bado, lakini vyombo vya habari vimeshatangaza kwamba Prigozhin hatupo naye, na mpaka listi ya watu waliokuwepo kwenye ndege hiyo pia hiyo listi imetolewa, ikiwemo Dmitry Utkin. Dmitry Utkin nilisha kumzungumza hapa, alikuwa na kesi, lakini huyo alikuwa ni mkombozi wa Donbas. Na taarifa za tarehe 23 mwaka 2023 mwezi wa 8 zinasema kwamba aliyekuwa pia msimamizi wa Wagner huko nchini Ukraine, lakini kiongozi pia kwa msimamizi wa Wagner huko nchini Syria, tunamzungumzia Surovikin Armageddon, General Surovikin Armageddon, kwamba naye pia amevuliwa nyadhifa zake zote, kana kwamba wale wote ambao walihusika walikuwa suspected na tukio la kufanya uasi kama wanavyosema wao tarehe 24 mwezi wa 6 2023, wote hao wamekuwa hapo katika hali mbaya. Wengine wamefunguliwa kesi mahakamani, wengine wamevuliwa vyeo vyao, wengine mpaka sasa wako ndani, wengine mpaka sasa wapo vizuizini, wengine ndio wao unasikia sio wamekufa kwa ajali ya ndege, ikiwemo mtata Eugene Prigozhin, kiongozi wetu huyu ambaye tumemhusudu sana na tumekuwa naye sana na ametunyoshea makima sana, matapeli sana. Sasa tunasikia taarifa kwamba Eugene Prigozhin ambaye alikuja Afrika akasema Afrika inatakiwa iwe huru, inatakiwa Afrika ijitambue, ijipiganie yenyewe. Tunasikia kwamba eti Prigozhin ametotoka ama ameaga dunia. Ameaga dunia. Inasikitisha sana. Sasa pia niwaalike wana IBM Channel, niwaalike pia wababe wafuasi wote wa IBM Channel ndani ya Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Na waalika wote kwenye kundi la Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia, tupate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha yale ambayo ni maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga. Utapiga simu namba 0787 1452 65, 0787 1452 65 kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Namba hii ni kwa WhatsApp tu. Namba hii ni kwa WhatsApp tu. Wote ambao wapenda haki, wote ambao ni watetezi wa bara la Afrika na rasilimali zake, wote ambao wamechoka kuishi chini ya kivuli cha matapeli na manyang'au, tunawaalika mpate taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo. Kuna ambao wanasema hapana, Prigozhin amefeki kifo, amefeki kwamba amekufa, kwamba aliwahi miaka ya nyuma kufeki hivyo hivyo kwamba amekufa. Kuna ambao sema kwamba Prigozhin amefeki kifo kwa sababu aliwahi kufeki miaka ya nyuma kwamba amekufa. Kuna ambao hawaamini kama kweli Prigozhin amekufa. Kuna ambao hawaamini kabisa kama kweli Prigozhin amekufa. Kuna ambao wanaamini ya kwamba Prigozhin ameuawa.
na CIA ambao wamekuwa wakimtafuta muda mrefu, wamemuua. Kuna ambao wanaamini ya kwamba Prigozhin ile ndege ilitunguliwa, ilipigwa risasi ama kulikuwa na mlipuko ikalipuka angani, ila haikuwa na hitilafu yoyote ile. Inasikitisha sana, inasikitisha sana kuondokewa na Prigozhin. Mwamba huyu ataheshimika milele. Kuna ambao wanaamini ya kwamba Vladimir Putin kamuua ndugu yake. Vladimir Putin kamuua ndugu yake. Kama ile taarifa ambayo wanasema kwamba Barack Obama alimuua ndugu yake Muammar Colonel Gaddafi barani Afrika kwa sababu za kisiasa, kwa sababu ya maslahi ya Marekani. Barack Obama aliidhinisha ndugu yake kabisa Mwafrika mwenzake auawe Muammar Colonel Gaddafi. Je, unaamini ya kwamba Vladimir Putin anaweza akamuua ndugu yake? Akamuua ndugu yake kweli, ambaye kamfanyia kazi kubwa? Lakini Vladimir Putin ndiye anatumia pia, naye Putin ni kiongozi. Unapokuwa kiongozi you must be very careful. Hutaki kupendwa pendwa, lakini pia vile unapokuwa kiongozi utajikuta pia unaua mpaka marafiki zako kwa sababu tu ya maslahi mapana ya taifa. Utajikuta unaua mpaka marafiki zako kwa sababu tu ya maslahi mapana ya taifa unapokuwa kiongozi. Ila yote haya hatuna uhakika. Hatuna uhakika na kifo cha Prigozhin kama kweli amekufa au la. Lakini asilimia kubwa watu wengi wanaamini kwamba amekufa, ila bado serikali ya Urusi haijathibitisha kifo cha Yevgeny Prigozhin mpaka sasa. James Monroe kitabu chake nadhani alisema kwamba mtu yoyote ambaye amefanya kazi zake kikamilifu hapa duniani, mtu yoyote ambaye kafanya kazi zake kikamilifu hapa duniani, akifa ni sana kusema kwamba ameenda kupumzika. Mimi nilizungumza jana kabla ya tukio halijatokea hili, na nimekuwa nikizungumza miaka tangu nimeanza kuchambua ya mambo ya kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu. Na Vladimir Putin sio mtu wa mchezo, maana watu wengi wanafikiri Putin, wanasema ule kile kitendo cha Yevgeny Prigozhin kuasi ama kujaribu kwenda Moscow kutatua changamoto zake, ambao akaitwa msaliti, akaitwa hafai, akaitwa muhuni, na Vladimir Putin akatamka wasaliti wote waliojaribu kuipindua, kufanya tukio la kupindua serikali ya Urusi, watoto wote watakiona cha mtema kuni, watakiona cha mtema kuni. Alizungumza Vladimir Putin kwamba wasaliti wote hawatakuwa salama ndani ya Urusi. Sasa je, ile kauli mimi nikazungumza na nikawaambia watu kwamba hii kauli ambayo Putin tukazungumza ni kama vile katoa ruhusa wakina Wagner, kwa vile katoa ruhusa Prigozhin auawe, au kama vile Vladimir Putin amemshtaki Prigozhin kwa wananchi. Na nilizungumza na Mwakilembe kwamba ni hatari sana kauli ambayo Putin ameizungumza. Nilizungumza hapa hapa IBM Channel, nilizungumza hapa hapa IBM Channel kwamba kauli ya Putin kuzungumza kwamba watu wote waliohusika na maasi watakiwa cha mtema kuni. Ile ilikuwa ni kauli mbaya sana, na alikuwa anajaribu kumshtaki Prigozhin na Wagner ndani ya taifa la Urusi. Na baada ya kuongea tu hivyo, mabango yote ya Wagner nchi nzima Urusi yote yalichanwa na kuondolewa, na Wagner wakasukumiwa huko nchini Belarusi. Wakasema watu hapana, ni njama tu za kisiasa, hapana ni njama. Nikawaambia jamani, hili tukio sio maigizo. Ni kweli kulikuwa na tofauti. Ni kweli kulikuwa na tofauti kati ya Putin na Prigozhin, kati ya Shoigu na Prigozhin. Katika baadhi ya mambo walikuwa hawaelewani vizuri. Ni kweli, sio tukio kwamba ni tukio la nini, kwamba ni tukio ambalo limepangwa, hapana. Sasa leo mzee wa Mpekeche Mpekeche alikuja kuaga ndugu zake bana Afrika. Ametuaga salama, ametuachia ujumbe kwamba Afrika inatakiwa iwe huru. Afrika inatakiwa ipiganie uhuru dhidi ya utapeli, dhidi ya manyang'au. Sasa leo Prigozhin inasemekana eti kwamba ameuawa. Inasemekana kwamba eti Prigozhin hatupo naye tena. Eti amekufa kwenye crash, kwenye ndege. Ndege ambayo ilikuwa iko vizuri, haina hitilafu yoyote, imelipuka. Maana ndege imelipuka angani. Wengine wanasema hapa kwenye ndege ni kama vile ilikuwa imetunguliwa. Kama imetunguliwa hivi. Sasa aliyetungua ndege ni nani? Ni Urusi wenyewe? Ni Urusi wenyewe? Aliyetungua ndege ni nani?
Ama ni Zelensky? Maana Zelensky naye si haba. Ama ni Zelensky ametungua ndege? Aitungua ndege ni nani? Ni CIA, ni Marekani? Nani kamuua Prigozhin kama kweli ameuawa? Tujiulize, nani kamuua Prigozhin kama kweli ameuawa? Nani kasababisha kifo cha Prigozhin kama kweli ameuawa? Na haiwezekani. Hizi taarifa ni nzito. Hizi taarifa ni nzito sana. Haiwezekani. Kiongozi huyu msimamizi haswa. Ndio maana narudia kauli ile kama nilianza mwanzo kwamba vita ina tabia kuondoka na watu. Mimi ndio nimekuwa msimamizi, nimekuwa wakili wa Prigozhin mwanzo mwisho. Nimekuwa wakili wa Prigozhin kwa kipindi kirefu kwa sababu ametunyoshea makima. Ametunyoshea njia tufuate. Ametukumbusha kwamba haki haiombwi, haki inapiganiwa. Ametukumbusha kwamba amani haiombwi, amani inapiganiwa. Ametukumbusha kwamba lazima tupambane, tuingie vitani dhidi ya manyang'au, lazima tupambane. Prigozhin huyu ameiheshimisha Urusi. Ameiheshimisha Urusi. Sasa je, tuseme kamuua ndugu yake Vladimir Putin kama vile watu wanavyosema Putin kamuua ndugu yake? Sababu anauaje kizembe hivyo? Anakufaje kizembe hivyo ndugu yetu Prigozhin? Anakufaje kizembe? Na inaingiaje akilini? Kama Prigozhin kweli amekufa, inaingiaje akilini? Kuna ambao waamini na ambao, lakini ifahamike kwamba taarifa zilizopo ni kwamba Prigozhin wanasema amekufa. Amefeki kifo, ni taarifa zilizopo pia kwamba amefeki kufa. Ameuawa na ndugu yake Vladimir Putin, taarifa pia zilizopo hizo. Ameuawa na CIA, ni taarifa pia zilizopo. Ameuawa na Ukraine wenyewe, ni taarifa pia ambayo zilizopo. Nani kamuua sasa Prigozhin wetu? Nani kamuua Prigozhin? Au ni nature kwamba itakiwa tu auawe in many how au in any how au in many cases kwamba Prigozhin inatakiwa tu auawe, au ni nature, au ni kifo, ni ajali tu ya kawaida? Sasa ukisema ni ajali ya kawaida, kwa binadamu wa kawaida kuanza kumwambia ni ajali ya kawaida ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuaminika, sababu tayari Prigozhin alikuwa na tofauti, alikuwa na migogoro na serikali yake. Tayari Prigozhin alikuwa pia ni mmoja wa wakosoaji wa Vladimir Putin. Tayari Prigozhin pia anatafutwa na Marekani na CIA, anatafutwa na Ukraine, ni most wanted. Nani kamuua sasa? Nani kamuua ndugu yetu Prigozhin? Bado tunasubiri taarifa kamili kutoka upande wa Urusi, kutoka upande wa Kremlin. Mwisho wa siku tutachambua mpaka tumfahamu aliyemuua Prigozhin ni nani. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasha. Ya Mungu ni mengi, ya kuku yake ni manyoya. Mzaa mzaa wa mama, mzaa mzaa wa mbuzi, mzaa mzaa wa mbuzi, basi mtoto alimpanda mama. Mimi na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika. Nimesema.